Mkimwaga mboga tunamwaga ugali, mkimwaga ugali tunamwaga mboga, mkichukua mboga mkianza kukula tunatia mchanga, hatukuli sisi wote. Sisi kama watu wa United Opposition, United Opposition hatutaki mzaha ya kuleta projects wakati capitation money peke yake kwa mashule yetu hakuna. Nyinyi sisi kama watu wa United Opposition hatutaki mambo ya kuambiwa ya kwamba SHA inafanya kazi na SHA haifanyi kazi, na wakati huo nyinyi mnakutana mkitengeneza projects na pesa ya Wakenya ambayo mliiba. Justin Muturi ni project ya William Samoei Ruto, na usibishane na mimi, sisikii vizuri. Huyo ni project kwa sababu huyo bado ako kwa payroll. Hata ukiangalia, mkijaribu kuibia Wakenya kura raundi hii mtakiona cha mtema kuni. Kama imewezekana Nepal, huyo jamaa akaenda nyumbani. Kama iliwezekana Denmark, huyo jamaa akaenda nyumbani. Hata nyinyi mkidhubutu kuibia Wakenya wetu kura, mtaona kilichomchoma Sangara moto. Mtaenda nyumbani, bibi zetu watakuwa abducted na Wakenya wenyewe. Wacha vile mnajifanya mnajua ku abduct. Na pia hiyo rasilimali yenu tutagawana sisi kama Wakenya. Wacha vile mnatuambia mnajenga makanisa State House. Unajenga kanisa kwa public land na unaulizwa, badala ukuwe mjanja unyamaze, unasema pesa ni zangu. Kama pesa ni zako, kwani serikali imekosa pesa ya kujenga kanisa? Na unajenga State House yaje kama sio establishment ya monarchy? We all know how monarchical governments operate, and you people want to stay there forever. That one will never happen. Tunakuja kuwatoa kwa hiyo State House mapema. Sasa Kenya hapa tulianza kusema tuishi kama mandugu na kabila zingine mpaka zile ambazo zinatoka nje ya Kenya, lakini tunapoelekea tunapotoka. Na mimi namlaumu jamaa ambaye anaitwa William Ruto ambaye ni rais wetu. Wewe Ruto, kama wengi wetu hatukukupigia kura na uingie kwa hiyo kiti na ufanye mambo ambayo yanastahili, tungekupenda mpaka mwisho na ungepewa tamu ingine. Lakini wewe ulikosea na unaendelea kukosa, na advisor wako shida ni wewe ndio na advice ndio kwa advice. Kwa hivyo hakuna kitu kinafanyika. Wewe uliposimama ukasema ya kwamba ndugu zetu wa Somali wasiitishwe kitambulisho wakiingia katika taifa letu la Kenya ambalo tunafuata demokrasia, ulifanya makosa. Ulifanya makosa kwa sababu makosa yashaanza kujitokeza. Hatujamaliza story ya Jubaland Forces vile wanalala na mama zetu kule Garissa. Hatujamaliza vile mashule zinafungwa kwa sababu hao jamaa wanawake na Alshabab. Tena tunaona ndugu zetu Waislamu wawili, kijana na msichana, baada ya timu yao kupoteza ushindi, wanakanyaga bendera ya taifa letu la Kenya. Hayo ni makosa sana. Sisi tuna grow up tukiwa watoto wadogo hivi, miaka 5, tunaambiwa ukitembea kama wana raise flag unashikwa, na kweli wengi tumeshikwa tukaachiliwa. Iweje mtu ambaye anatoka taifa lingine ambayo part of the verification process yake ilitakikana afanyiwe scrutiny, ajue kwamba kuna sheria ya Kenya ambayo akiingia katika taifa letu la Kenya ataielewa, ndiposa huyo mtu aruhusiwe kuingia. Inakuwaje ndugu zetu Waislamu, na sio wote, mi naona Waislamu kama wale ambao wanaishi huku Nakuru wako na tabia mzuri sana, tunaishi nao, tunakula nao, hata tunatamani kuconvert kwa religion yao ya Muslim, lakini few individuals ambao wameruhusiwa juzi juzi wakiingia katika taifa letu la Kenya wanafanya makosa mabaya, reason because wanakuja bila kufanyiwa verification kwa mpaka. Sasa hawa vijana, timu inapoteza, mtu anaweka bendera yetu ya Kenya, wanakanyaga hivi. Our fathers, our forefathers died because of that flag. We shed blood in our nation Kenya before we attained independence in the year 1963. How come even the families of those who fought for independence in Kenya have been neglected by the current government? But we can see young people ambao wanaamini kuna Aden Duale ako pale, wanaamini kuna mtu ambaye anaitwa Mohamed Amin kwa DCI ako pale. Hao watu wanakuja wanaanza kukanyaga bendera ya taifa letu la Kenya. Convince me that tomorrow if a Kenyan can also step on the national flag of the country called Kenya, he or she will not be arrested. Because huyo mtoto mngemshika the same day. Mnajua kutumia data ya Safaricom kwa abduct wa Kenya ambao ni patriotic, lakini huyo mtoto vile naongea sidhani hata kama ameshikwa, na msichana pia akaweka chini na akakanyaga hiyo bendera. Mnataka kuleta mzaha mgani mkiwa chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? Jambo langu la mwisho kabisa, wewe Bwana Fred Matiang'i, tulikupenda sana, tukakuona kwamba wewe ndiye ungekuwa alternative leader ambaye wananchi wa Kenya wangekusupport. Lakini haya mambo ambayo tunasikia tangu tukue na NDC ya Jubilee Party yana heartbreak watu sana. Kumbe wewe ni project ya William Samoei Ruto na hatujui. Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i. Itakuwa ni vibaya sana. Wewe ulikuwa kama CS wa Interior kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, mkaondoka, na sisi wakati tunatafuta savior ambaye atakomboa Wakenya kutoka kwa Kenya Kwanza government regime ambaye imekandamiza Wakenya, ambaye imeua Wakenya, ambaye rais amesema Wakenya wapigwe risasi, ambayo Murkomen ambaye ni CS wa Interior anaambia askari wachukue pesa kwa wananchi waweke mafuta. Tukitaka kuikomboa, wewe mfanye mkutano yenu na Uhuru Kenyatta, mdanganye Wakenya ati wewe unasimamishwa kuwa rais, kumbe wewe ni project ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Utakuwa umetukosea sana. Na hii ni na sound warning kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa na watu kama Natembeya. Jichunge sana na hawa watu wawili, Uhuru Kenyatta na Ndindi Nyoro. These people are out to make sure that wanagawanyisha support kubwa ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefanya nini? Amekusanya watu pamoja na amependwa nchi mzima. So his impeachment was a blessing in disguise. Mimi hata sioni kama huyu Gachagua ingewezekana hata angesimama kiti. Nani sio mkabila Kenya? Na nani huyu anasema ati sheria inasema ukiwa impeached huwezi simama kiti? The impeachment process was coerced by State House. Babu Owino told us how members of parliament and senators were bribed with 30,000 each. So which means the whole process was jeopardized by State House led by William Samoei Ruto. Sasa kama process ya legal imekuwa compromise na mtu kama Ruto, amemwaga mamilioni kwa senators, mamilioni ambayo Wakenya wangefanyiwa maendeleo. Niambie, kwa nini tuambie Gachagua ati hawezi run for presidency kwa sababu alikuwa impeached? Mliharibu process. Ingekuwa free and fair, tungekubali kweli tunafuata sheria, lakini kama mlishavunja sheria, hata yeye wacha avunje na asimame kiti. Mkimwaga mboga tunamwaga ugali, mkimwaga ugali tunamwaga mboga, mkichukua mboga mkianza kukula tunatia mchanga, hatukuli sisi wote. Sisi kama watu wa United Opposition, United Opposition hatutaki mzaha ya kuleta projects wakati capitation money peke yake kwa mashule yetu hakuna. Nyinyi sisi kama watu wa United Opposition hatutaki mambo ya kuambiwa ya kwamba SHA inafanya kazi na SHA haifanyi kazi, na wakati huo nyinyi mnakutana mkitengeneza projects na pesa ya Wakenya ambayo mliiba. Mimi nilishuku Uhuru Kenyatta ile siku ambayo William Samoei Ruto alienda kwake Gatundu, na alipotoka huko Uhuru Kenyatta akajifanya baada anasupport Gen Z, akiambia msichana wake Ngina kwamba ungana na wenzako msukume hii serikali. Lakini chenye Wakenya hawakufahamu ni kwamba hiyo ilikuwa ni strategy. Wakishawaachana na Ruto wamepanga, sababu hakuna mahali pengine wangemeet tukose kujua, ajifanye ni maadui. Wakishajifanya ni maadui, walete Matiang'i ati huyu tulimwappoint zamani wakati alikuwa kwa Jubilee government, wamfanye project. Sasa Wakenya akili yao wajue Matiang'i ni savior kwa sababu alipigana na ufisadi kwa ICT, alipigana na mambo ya mashamba akiwa Minister of Land, alipigana na education na cartelism in the Ministry of Education. Lakini in real sense, Matiang'i is likely to be Uhuru Kenyatta's project to make sure that ndio William Samoei Ruto asisumbue familia ya Kenyatta. Sasa ni Matiang'i wanamtumia agawe kura ya United Opposition. So wewe Rigathi Gachagua, Jichunge na Matiang'i sana, jichunge na mtu anaitwa Ndindi Nyoro, alafu ukuje ujichunge na huyo former member of parliament wa Nyeri Town ambaye anaitwa Kimani Ngunjiri. Hao watu wote wamekuja kugawa kura. Mtu mwingine ambaye na sound warning United Opposition wajichunge na yeye ni huyu mtu ambaye anaitwa Justin Muturi. Justin Muturi huyu tujichunge sana, pia anaweza kuwa ni project. Kwa nini nasema hivyo? Huyu mtu alikuwa na Ruto kabisa kabisa kabisa, rafiki. Wanamwambia utakuwa impeached, anasema iko sawa, iko sawa, iko sawa. Wakamfuta akajifanya anashikana na opposition. Ni miezi ngapi imepita bila sisi kumwona Justin Muturi akitembea na kina Kalonzo Musyoka? So Justin Muturi ni project ya William Samoei Ruto, na usibishane na mimi, sisikii vizuri. Huyo ni project kwa sababu huyo bado ako kwa payroll. Hata ukiangalia project ingine ni Moses Kuria. Huyu ni former trade minister come the advisor of President William Samoei Ruto in State House. Huyu ni project kwa sababu alitangulia kutuambia ya kwamba 2027 hatutakuwa na kura. Alijua aje? Wiki mbili baadaye anasema mimi nimeresign, simtaki William Samoei Ruto, tumeongea na yeye nimekataa. Leo hii bado hajajiunga na hao watu, na hata mimi sitaki ajiunge na wao kina Kalonzo Musyoka, kwa sababu wanataka afufue hiyo chama yake yenye hata yeye mwenyewe hakufikisha kura 10,000 2022 akisimama ugavana huko Kiambu. Akishafeli na hiyo chama yake akuje agawe kura ya United Opposition, alafu sasa ajifanye yeye pia ni kingpin wa Kikuyu. Wanataka kugawa kura ambayo Rigathi Gachagua angeshikanisha watu wote. At the end of the day, kina Kalonzo Musyoka watakaribia sana 50 plus 1, lakini Ruto atakuwa mbele yao. Na hiyo mambo sisi tushaona mapema jameni.